Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün fiilleri öğreneceğimizi öğrenelim, tamam mı? Hadi bakalım nasıl kullanırız, tamam mı? Swahili çevirisine, tamam mı? Leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutengeneza sentensi ambayo inahusisha kitenzi kizima. Sentensi ambayo itahusisha kitenzi kizima. Tunajua katika Kituruki sentensi huwa ikizungumzwa huwa inaambatanishwa na viambishi mara nyingi. Viambishi vinakuwa vingi. Sasa tunataka tuangalie kitenzi kizima kinawezaje kukaa katika sentensi na kutaja neno moja tu ambalo linakuwa linaleta maana. Sawa eh? Kitopiki kwa Kituruki hii huitwa isim fiil, sawa eh? Na wengine ambao wanatumia syllabus nyingine huwa topic hii inaitwa masdar. Huwa inaitwa masdar. Hii kwa Kiswahili tunaita jina tendo au kwa Kiingereza tunaita verbal noun, sawa? Verbal noun ni nomino inayotokana na kitendo, yaani ni neno linalotaja tendo au hali bila kuonyesha wakati au mtendaji. Hiyo ndio inaitwa isim fiil au jina tendo, sawa eh? Kwa hiyo ni inaonyesha hali, sawa eh? Lakini haionyeshi wakati na haionyeshi nani anayefanya hicho kitendo. Kwa hiyo kidefinition hapo nahisi utakuwa umeshafahamu. Sasa tuone kama kitendo nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda shule, nataka kwenda sokoni. Hapo kuna vitenzi vizima vinatakiwa kutumika. Sawa eh? Hebu tuchambue mpaka hii sentensi itakavyokaa vizuri. Tutatumia sentensi ya kwanza, nataka kwenda shule, nataka kwenda nyumbani na nataka kwenda sokoni. Twende tuangalie. Kwanza kabisa kitu ambacho unatakiwa kukifahamu katika sentensi ambazo zinaungwa Kituruki kwa kutumia vitenzi, kwa sababu ili sentensi kamilike maana yake lazima tutumie vitendo ili kuongea sentensi kamili. Kwa kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifahamu katika lugha ya Kituruki, kitu muhimu sana ni kwamba mabadiliko yale ya lugha ya Kituruki mpaka lugha yako wewe ili uweze kuitafsiri kutoa maana, kwa sababu tunajua unapotaka kuongea lugha ya kigeni lazima kuna lugha kwanza uitranslate, lugha ambayo unayo unaitranslate kwenye lugha ambayo inaenda kutoka kwenye kinywa chako, na hicho ndo ambacho tunatumia sisi kujifunza Kituruki kwa kutumia Kiswahili. Kwa hiyo manake ili tuongee na Mturuki tujue lugha yake tuweze kuzungumza naye, manake ninachotaka kukizungumza kwa Kiswahili inabidi nikigeuze kuwa kwa Kituruki ili ndio nielewe, na yeye akiongea kwa Kituruki nikigeuze kwa Kiswahili, hiyo ndo nifahamu yeye ameongea nini. Kwa hiyo ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo cha kwanza, ili ufahamu kitenzi kizima kinavyokuwa. Kitenzi kizima kinavyokuwa huwa kinaenda kwa mfumo wa kuungwa, na ndiyo topic hiyo masdar ndiyo ambayo inazungumza, au isim fiil ndiyo ambayo inazungumzia hapa, sawa eh? Kwa hiyo kitu ambacho unachotakiwa kuzingatia cha kwanza ni kwamba unavyopewa kitenzi kile, kwa mfano tunaongelea kwenda sasa hivi, sawa eh? Kwenda kwa Kituruki ni git, yani nenda. Git ni nenda. Ili tuseme kwenda, maana yake tunatakiwa tuseme gitme, kwenda, sawa eh? Katika vitenzi vyote vya Kituruki vyote unavyovijua wewe, yani vitendo vyote vikitaka kufanyika Kituruki, huwa lazima kitendo kama kitimie, lazima kuwe na neno mek au mak. Hii mek na mak unazoziona hapa ndizo kwa Kiswahili tunatumia kama neno kuu, kiungio kuu. Kwa hiyo kama ni kitendo ambacho kinatakiwa kusema kuenda, kuenda maana yake kuna kuu na enda. Kwa hiyo ukija kuigeuza hii sentence kwa Kituruki kwa neno gitmek, na sisi Kiswahili kuenda, maana yake mek nimekwambia itasimama kama ku, alafu hii enda ndio itabaki kwenye git. Kwa hiyo git enda, mek inabaki kama ku. Sawa, kwa hiyo ku enda. Kwa hiyo ukiunganisha ku na enda utapata kuenda, na ukiunganisha git na mek utapata gitmek. Kwa hiyo hapo ndio kitenzi kizima kinakuwa kimefanyaje? Kimepatikana. Sasa katika sentensi tunatakiwa kutumia hichi kitenzi kizima, sawa eh? Katika mfano wetu wa sentensi kuwa mimi nataka kuenda shule. Mimi nataka kuenda shule. Kwa mimi nataka kuenda shule, maana yake sasa tutakiwa tupate kwanza Mlengwa wa sehemu. Sehemu husika ambayo unatakiwa kwenda ni shule. Kwa hiyo kama natakiwa kwenda shule, manake shule ndio itakuwa mwanzoni mwa sentence yetu kutueleza huko tunapotaka kwenda, sawa eh? Kwa hiyo shule ndio tunataka kwenda, kwa sentence yetu itaanza kuungwa kwa shule. Shule kwa Kituruki ni okul. Okul ndiyo shule. Sasa okul hii ikiwa peke yake manake shule, tuko tutaweka okul, alafu kuenda sasa tumesema enda ni git, kwa hiyo okul, alafu hapo kutakuwa na git. Kwa tuna okul alafu tuna git. Kwa okul git maana yake shule kwenda. Hapa tayari tumeshapata shule na enda au enda na shule, si ndio? Sasa enda na shule bado sentence yetu haijakimia. Kwa hiyo maana yake kwenye git pale, ili tuseme kuenda lazima tuongeze ile make au mark, kwa sababu nimekwambia ni ku. Kwa hiyo itakuwa okul, sawa eh? Gitmek, kwa kuenda shule, sawa eh? Kuenda shule. Kuenda shule kumefanya nini? Nataka. Kwa hiyo kuna kitenzi kutaka kinatakiwa. Kitenzi kutaka ni istemek, sawa eh? Kutaka istemek, sawa eh? Kwa hiyo kutaka ni kitenzi ambacho kinasema istemek kwa Kituruki. Kwa hiyo istemek itabidi ije kukaa hapa mbele, kwa hiyo tutapata oku gitmek istemek. Sasa istemek ni kutaka tena, kwa hiyo itakuwa kutaka kuenda shule. Kwa sentence inaitwa semantic. Sasa hapo ili tueleze nani anataka kufanya kitendo, manake kwenye kutaka kule ndo kueleze nani anayehitaji. Kwa hiyo kama ni mimi tutaweka vile viambishi vya nafsi. Kwa maana yake nafsi ya kwanza ben, vile viambishi vyake vitakuja kukaa mwishoni pale kwa mfananisho wa irabu. Kwa hiyo tutapata istiyorum, yani istemek itachange kwa istiyorum kwa sababu tutaweka kiambishi cha wakati uliopo iyor, kwa maana ya istiyor, yani muda huu ndio nataka. Kwa hiyo istiyor, alafu mwisho tutamalizia na kiambishi kuwa istiyorum, kwa hiyo mimi ndio nahitaji. Kwa hiyo istiyorum itakuwa mwishoni kwa maana ya mimi ndio nahitaji. Kwa hiyo tutapata okul gitmek istiyorum. Kwa hapa nimeshapata nataka kuenda shule. Sasa shule kwa sababu ndio naenda, ni lazima uweke viambishi vya mwelekeo kwa sababu shule ndio sehemu ambayo unataka kuelekea kwenda. Kwa hiyo maana yake viambishi vya mwelekeo vinabidi virudi tena mwanzoni katika okul, kwa maana ya hapa itabidi mbele ya okul uweke kiambishi cha mwelekeo, yani yonomehale a na e. Mfananisho wa irabu itakuja kukaa a, kwa tutapata okula gitmek istiyorum. Tumeona hapo eh? Kwa hiyo kikubwa ambacho utakuwa ukijua kuwa vitenzi vizima huwa vinaweza kuhusika kwenye sentence kama itakuwa unahitaji kufanya tendo zima. Tendo linatakiwa lionekane zima. Vinatumika endapo vitapata nafasi ya kuongozana. Sawa eh? Kwa hiyo kama hapo tuna okula shule, sawa, hiyo ni noun ambayo ndio jina letu limeitwa isim fiil kwa sababu kitenzi ni gitmek na istemek, lakini okula ni noun, ni jina la eneo. Kwa hiyo ndio maana topic yenyewe inaitwa isim fiil au masdar, jinsi ya kutumia hiyo. Kwa hiyo hapo nahisi utakuwa umeelewa formula nyingi nyingi, kwa sababu hapa tumetumia mfano wa mimi nataka kwenda shule, lakini kwa mfano mimi sitaki kwenda shule, au kwa mfano mimi sipendi kwenda shule, au kwa mfano mimi napenda kwenda shule, au kwa mfano mimi naboreka kwenda shule, yani huwa nachukia kwenda shule, sentensi itakuwaje? Kwa hiyo kuna mambo yanatakiwa yabadilike. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo natakiwa kujifunza. Endelea kumfuatilia mtu makini, na ukitaka kujiunga na darasa basi unaweza ukafollow page na ukafata mawasiliano kwenye bio. Görüşürüz, kendine iyi bak.